Tunampata Karen Kimani katika shughuli za kutunza miche. Katika sehemu hii ya kukuza miche alianzisha miaka 2 iliyopita kwa usaidizi wa aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko.
He also gave us a few tree seedling, a few seeds to plant, and the trees have really grown now, and I've donated a lot of trees. I've donated 2,000 trees in my estate. I've donated trees in my school and in my upcountry, in my estate.
Kwa muda wa miaka 6 sasa, Karen Kimani ambaye ni mwanamazingira mwenye umri wa miaka 11 amekuwa mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira, huku akilenga sana watoto. Kufuatia kujituma kwake katika shughuli za uhifadhi wa mazingira, wiki 2 zilizopita kurunzi ya ulimwengu ilimwangazia wakati alipopata fursa ya kutangamana na Mfalme Charles wa tatu alipozuru Kenya.
It was an exciting moment and also a lifetime moment. It was nice planting the tree with King, and I also got a chance to tell him which type of tree it was and the uses of the tree.
Karen alikuwa na ombi kwa Mfalme Charles.
When I reached there, I did all my best. I told him my plan of drilling boreholes in the arid areas, helping those children to grow food crops and also grow trees for their environment and their community.
What was the response of the king?
He didn't reply.
Karen anasema kuwa amesikitishwa na changamoto ambazo watoto kutoka sehemu kame hupitia, hasa kuhusu ukosefu wa maji, na ndio sababu anatumai atapata ufadhili wa kuchimba visima vya maji katika maeneo hayo.
I saw a picture in Turkana that there are no trees, there are no crops, there are dead animals, and something came into my mind, and I suggested that I need to do something for those people. At least I drill boreholes in their schools, in their community, for them to enjoy life.
Watoto wenye wako semi arid area like Turkana, Marsabit hawajui mti ni nini, hawajui tree nursery kama hii yake ni nini, hawajui the importance of planting tree. So akasema how I wish naweza pata funding nichimbe boreholes in schools. Hii maji itakuwa imesaidia wale watoto kuwa na tree nursery, itakuwa imesaidia the community mambo ya chakula, itakuwa imewasaidia. You can see like last year vile mifugo zilikufa, hii maji itasaidia. So ukijaribu kumsoma mind yake, she's very sharp, na ile mambo anaona watoto wakipitia, ana wish how I can help them. Aliongea na King, how I wish tutapata respond, juu hatujapata any respond, but we know maybe tutapata respond, ama kama kuna mtu tu yeyote anaweza jitolea, yani mtu tu yeyote anaweza jitolea wish yake, hiyo wish yake ya kusaidia wale watoto wako in semi arid area, tunaweza furahia sana.
Wazazi wake wamekuwa nguzo katika safari yake ya uhifadhi wa mazingira.
I want to appreciate them for the work that they've done, and also they keep, like in this interview, they encourage me to believe in myself and just know it's just an interview.
Mamake mzazi anasema kuwa safari ya Karen haijakuwa rahisi kwake, ila lisilobudi hutendwa.
It have been a very long journey since when she started the environmental work. That is 6 years ago. And let me say, to nurture talent, it's not easy. You have to be very committed, you as a parent. We have to come together. Tunakaa chini, tunaongea what to do and what not to do.
Mwaka jana Karen alikuwa mwanamazingira mdogo zaidi ulimwenguni kuhudhuria kongamano la kimataifa kuhusu mazingira COP27 huko Misri, ambapo alipata fursa ya kuzungumza na Rais William Ruto na rais wa 8 wa Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na viongozi wengine.
I saw a lot of people, I saw a lot of leaders, and when I went to the president panel, I told him I told him what he's supposed to do, and I told the leaders that all they do is talk about the youth and forget that we have the younger generation, because we, the children, are going to live more on this planet than the adult population.
Karen anasema kuwa ajenda yake kuu ni kuhamasisha watoto kuhusu mazingira na kuipa serikali changamoto kuhusu maslahi ya watoto, kwani ndio walioko katika hatari kubwa ya kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
I want to be the next Wangari Maathai, and I also want to be a doctor. I'd like to tell the young children out there that they need to follow their dreams and never stop dreaming. One day their dream will come true, like the way mine came of planting a tree with King Charles. And I want to tell them that they follow what they like and never let someone push them down.
She's a voice of the children. We are very happy because kuna watoto hawawezi wakakuja pale hivi kwa zile summit kujiongelelea, but Karen akiwa pale hivi as a voice of the children atakuwa na ile sauti na ata raise zile issues watoto wanapitia.
Huku ulimwengu ukijiandaa kwa kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira COP28 huko Dubai, Karen atawasilisha ujumbe kwa ulimwengu.
I'd like to see a lot of children in COP28, and I don't want to see myself as the only child there, and I want more children to go to COP28 and stand up for themselves.
Safari ya Karen katika uhifadhi wa mazingira imewapa wengi changamoto, hasa watoto, na anapania kuendeleza ajenda hiyo katika siku za usoni. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Nairobi.